Hebu niwaambie ndugu zangu, maana tumefika wakati tungefurahia sana, kwa kuwa mambo haya yako mbele yenu ni mambo ya ajabu, kwamba tuliamini na tulikuwa tunaenda miguu mali kutoka hapa Naari kwenda pale prison, tulikuwa tumefika saa 1 ya asubuhi, na tukiendelea tunaendelea kana kwamba tutaondoka tutalala huko town, lakini tutarudi mpaka turudi wapi? Naari. Huyu Marita amesema mume wake ndiye alinihubiri, akanihubiri, na mimi nilikuwa nahitaji kupiga vita, si kukuwa ati mtu akubali neno la Mungu, lakini nilikuwa nataka mimi gita anifundishe gita kwanza. Akaniambia hapana, nitakusomesha kitabu cha Ayubu kile kinasema Ayubu aliweka agano na macho yake. Macho yake ni ya kuangalia Mungu peke yake, si mambo ya dunia. Kama hivyo nilikubali, nikaona ala, kumbe hata mimi ningekubali kuweka agano na Mungu kwa macho yangu, ni afadhali Mungu kuliko dunia. Na nikakubali mimi, sikujua kusoma wakati huo, niliamini na kuwa niliamini nikabatizwa 1966. Nilipoamini mimi sikujua kusoma, nikaamini. 1970 tulikuwa nao tukaingia uinjilisti kujua kusoma, lakini hebu niwaambie, Mungu ananifundisha Biblia wakati kama huu. Hebu niwaambie.